Maisha yangu. Sasa hivi ningekuwepo shule.
Bwana nisikilize sana, ngoja nikamwite baba yake. Baba Jeni. Jeni
Ah.
kaja nyumbani.
Sawa, haya. Twende basi. Jeni mwanangu.
Naona wote ndo wale wale, ngoja.
Hai. Mtoto vipi? Mbona anamkimbia mtoto wake? Kuna shida gani?
Ana matatizo huyu kaja.
Eh? Njoo mjukuu wangu, njoo. Ah, mama kakukimbia. Kuna shida gani huyu mtoto? Eh? Anachukia tu masuala ya ulisi ya ulisi. Eh? Mimi ningemlisisha nini? Eh?
Kasema karibu masomo yake kazalisha mtoto baba hayupo.
Sawa. Alikuwa mtoto mdogo bado, angelisishwa nini? Eh? Sawa, wazazi wake alifariki.
Eh.
Na mimi ali mtoto akiwa bado hajitambui. Eh? Mimi nisingemlisisha. Sasa nimlisishe vipi? Eh? Angalia, anasusa mtoto anakimbia.
Ndio hivyo.
Ana shida gani huyu?
Ndio muite uje muulize vizuri.
Simuelewi. Huyu Jeni sio ana shida gani? La. Jeni umeenda wapi? Jeni. Huyu Jeni ana matatizo gani mtoto? Eh? Yaani huyu ah. Yaani ah. Jeni.
Abe baba.
Njoo mwanangu.
Sawa, nakuja.
Haya. Ah, nyamaza, nyamaza babu. Ai ai ai. La. Nyonyesheni huyu mtoto jamani. La. Analia tu. Jeni, niambie mwanangu. Kuna shida gani mwanangu? Hmm? Kuna shida gani mwanangu? Yaani ukiongea kidogo tunasusa. Kuna shida gani mwanangu? Niambie. Eh? Hata mimi baba yako mdogo, kama una tatizo lolote usinifiche, nieleze tu. Nini sasa kilikukuta? Nieleze. Hmm? Nieleze tu Jeni, usiogope kuniambia. Hmm? Usiogope kuniambia. Na kama mmegombana na mume wako, hapa ndio nyumbani. Mimi ndio msaada wako, unaniambia mimi. Hata kama kuna jambo sisi tulikukosea, sisi kama wazazi wako, unatuambia. Unafikiri nani mwingine utamweleza? Eh? Nani mwingine utakayemweleza? Eh? Eti Jeni.
Baba, mume wangu siku hizi kapata hela za machimboni huko ananitelekeza.
Da. Anakutelekeza huyo baba Jeni?
Ndio.
Ah.
Yaani siku hizi ananiona kama vile mimi sina maana sasa hivi yani.
Da. Kwa nini anafanya hivi? Eh? Ndio vijana wa siku hizi. Bwana zamani alikuwa anapendwa sana na wewe. Hmm? Alikuwa anakusumbua, anakuja hapa nyumbani kwamba mimi nimeshampenda mtoto wenu. Eh? Mimi nataka kuoa jamani.
Ndio hivyo baba, sasa hivi kashapata hela ndio maana yanatokea hayo.
Eh? Yaani hamna tatizo lingine mwanangu. Yaani wanaume wanabadilika hawa. La. Wanabadilika sana. Wanaume. Kwani anakuwa hivi? Mimi nitakufunza.
Baba, nyie ndo chanzo. Maana mimi nilifaulu na hela nyie ndo mlikula.
Ah. Angalia sasa. Sasa nani angekula? Mambo gani unayoendeleza haya? Nani angekula? Eh? Nani angekula Jeni? Eh?
Haya baba, baki na huyo.
Yaani mke wangu. Kwa hiyo ningefanya nini mimi sasa? Ningefanyaje nafikiri? Eh?
Wewe kutaka kumsomesha mtoto kwa sababu sio mtoto wako, ni mtoto wa kambo, ndio maana umemdhulumu haki yake.
Sasa mahali sasa angekula nani? Eh? Mimi ndio wakula mahali. Eh? Mimi ndio itakiwa niwe mahali. Shida iko wapi hapo? Eh? Shida iko wapi hapo? Eh?
Ungemwacha amalize shule kwanza ndo aolewe mtoto na mahali ungekula.
Ah.
Lakini umemdhulumu haki yake kwa kuwa sio mtoto wako.
Mambo gani haya? Eh? Na mke wangu mimi nazidi kunichanganya tu. Yaani mimi nahangaika huko juani alafu nawe unazidi kunichanganya tu. Ah. Kama vipi ma? Kwanza mke wangu wewe mwenyewe mke wangu yaani unanisumbua tu. Hmm? Haya ni mwaka ngapi mke wangu? Eh? Hatuna mtoto, hauzai mke wangu. Eh? Mambo gani haya mke wangu? Eh? Hata mtoto hatuna mpaka leo hii. Eh? Ah. Mke wangu mimi tayari nimeshachukia.
Siwezi kabisa. Eh? Siwezi. Kwa masuala kama haya mimi siyawezi. Siwezi. Eh? Huyu sawa ni mtoto wa ndugu yangu. Eh, angekula nani hiyo mahali? Eh? Ah. Mimi naona mke wangu haunifai bwana. Unifai mpaka leo hatuna hata mtoto. Eh, kama vipi kizazi chenyewe mke wangu hauna, eh? Kama vipi uondoke tu na mtoto wako hapo. Nibaki tu peke yangu. Maisha gani haya? Mtoto mtoto, mambo gani haya? Muondoke tena na mtoto wako kama vipi? Utasomeshaje mtoto ambaye yani si ni damu yangu? Mimi siwezi kusomesha mtoto ambaye sio na damu yangu. Ah, mambo gani haya? Mimi nichanganya tu. Nichanganya tu.